Natamani kuzungumza tafasiri ya kitabu hiki cha Danieli, namna jinsi ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na wanadamu. Mungu anazungumza na Danieli kwa mafumbo, na Mungu akaanza kuzungumza na Danieli. Danieli anasema, nikaona katika njozi ya usiku, akasema nikaona wanyama wakubwa wanne wanatoka baharini wa aina mbalimbali. Maandiko yanapozungumza yakionyesha bahari kubwa, manake dunia, ulimwengu tulionao. Kuna wakati mwingine ndani ya maono Mungu anaofananisha kama bahari, manake ndani ya bahari kuna samaki, ndani ya bahari kuna wanyama mbalimbali, kuna misitu na milima. Lakini unaangalia duniani nako kuna wanyama, kuna viumbe, na kiumbe cha ajabu ni mwanadamu, ni wewe ambaye Mungu alikuumba kwa namna ya ajabu sana. Na ndio maana tuko mahali hapa kuzungumza na kiumbe cha ajabu ambacho Mungu alikitengeneza, akakitengeneza kwa mfano na sura yake, akatengeneza kwa mfano, akakipa mamlaka ya kutawala vitu vya Mungu. Umepewa kutawala vitu vya Mungu duniani, lakini hujapewa kuondoka navyo. Haleluya! Yaani mwanadamu amepewa kumiliki, lakini hajapewa kuondoka navyo. Umepewa kuvitawala kwa muda wakati ukiwa hai, na baada ya maisha yako na taabu zako zote na hali yako yote na ukali wako wote na vyote ulivyo navyo, kwa vyovyote utakavyoishi, haijalishi umebomoa nyumba ya mtu na umetajirika, haijalishi, Mungu anakupa kutawala. Haijalishi umeloga watu wengine halafu ukamiliki, lakini Mungu anakupa kutawala, ila hakupi kuondoka navyo. Vyote utaviacha, pamoja na tabu zako zote, vyote utaviacha, pamoja na fahari ulionayo. Haijalishi una majumba mengi, haijalishi una vitu vingi kuliko watu wote kwenye mtaa wako, lakini Mungu hajakupa kuondoka navyo. Amekupa kuvimiliki na kuvitawala, na baada yake Mungu anakuja kukutawala wewe. Mungu anabakia kwa mmiliki wa roho yako. Mungu haangalii ulivyo navyo, lakini Mungu anaangalia mwanadamu, anakuangalia wewe, anaangalia mwisho wako, ya kwamba utakapomaliza siku zako utakuwa mgeni wa nani. Anaangalia siku zako za usoni. Mungu angalie ulivyo navyo vilivyokuzunguka. Wakati mwingine ukaviangalia, ukavitazama, ukafikiri fahari yako utaondoka nayo, lakini siku ya msiba wako anakwambia hawatakupa hata 200 kwenda nayo.
Yes.
Tutakuacha makaburini, tutakuacha tumekufukia udongo, tutakuacha huko tulikoacha wengine, tutakuacha huko porini peke yako. Tutakachofanya ni kuja kujengea kaburi lako tu, alafu na kuweka vigae juu yake. Tunaenda, nenda kwa amani baba, nenda kwa amani mama, nenda kwa amani, pumzika kwa amani. Haleluya!
Amen.
Nashangaa watu wanaambiwa pumzika kwa amani. Alikuwa mzinzi, anaambiwa pumzika kwa amani. Hiyo amani unaipata wapi? Pumzika motoni jehanamu.
Yes.
Alikuwa mchawi, anaambiwa pumzika kwa amani. Unaijua wewe amani wewe? Na ngoja nikwambie, hakuna amani kwa wabaya. Haleluya!
Amen.
Hakuna amani kwa wabaya wote, hakuna amani.
Yes.
Ngoja nikwambie, nazungumza kwa habari ya kurudi kwa Yesu mara pili. Natamani niongee na wewe na naamini utanielewa. Basi Danieli akaona wale wanyama wanne, wakaona maminyama yanatoka baharini yanatembea. Akaona ni mnyama la kwanza anatembea, lilikuwa la mfano kama simba, halafu ina mabawa, manake mwepesi huyu. Akawa anazungumza nini? Manake ni ufalme utakaokuja kutawala duniani, ni ufalme wa Babeli, ufalme wa Iraki, ufalme wa Nebukadneza. Ulifananishwa kama simba.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati anatazama akaona mnyama mwingine wa nne. Haleluya. Anatoka kama dubu, naye ana mifupa mitatu katika kinywa chake. Akaona li mnyama linatoka hilo, linatoka baharini, likasimama katika nchi kavu. Na iliposimama akaona, akasema si huyu ni dubu, lakini amekula mifupa. Maana yake nini? Baada ya kuanguka ufalme wa Babeli, ukainuka ufalme wa Kalidayo. Maana yake ufalme wa nini? Ufalme wa Irani. Haleluya.
Amen.
Hapa tunazungumza Mashariki ya Kati. Haleluya.
Amen.
Lakini mifupa mitatu mbavu kwenye midomo wake ilikuwa inawakilisha mataifa matatu. Mnyama linatoka hilo, linatoka baharini, likasimama katika nchi kavu. Na iliposimama akaona, akasema si huyu ni dubu, lakini amekula mifupa. Maana yake nini? Baada ya kuanguka ufalme wa Babeli, ukainuka ufalme wa Kalidayo. Maana yake ufalme wa nini? Ufalme wa Irani. Haleluya.
Amen.
Hapa tunazungumza Mashariki ya Kati. Haleluya.
Amen.
Lakini mifupa mitatu mbavu kwenye midomo wake ilikuwa inawakilisha mataifa matatu ambayo alipigana nayo. Moja ni taifa la Babeli lenyewe. Haleluya.
Amen.
Moja ni taifa la Misri, na akaipiga Mashariki ya Kati. Halafu huyu akatawala. Ndiyo maana ya hizo mbavu tatu kwenye kinywa chake. Lakini akaona mnyama mwingine, akaona wakati anaangalia, akaona li mnyama lingine linatoka baharini, li mnyama la nne kama chui, lina vichwa vinne na mabawa manne. Huu ni unyama wa Kiyunani, Alexander Mkuu. Tunaona Wagiriki hawa. Haleluya. Na kila utawala uliokuwa unainuliwa duniani ulikuwa na kusudi. Mungu alikuwa na kusudi wakati ameinua utawala wa Babeli. Maana yake nini? Mungu alikuwa analiadhibu taifa lake, anaadhibu watu wake, anawaadhibu Israeli baada ya kukataa kutii sheria walizopewa, akawapeleka utumwani, waende wakafundishwa utumwani, wakakaa kule utumwani na wakafundishwa sheria za Musa wakiwa utumwani. Na walipotoka utumwani walikuwa wameshashika sheria za Mungu, wala hawakuziacha sheria za Mungu. Na ule ufalme wa pili kwa Yesu Kristo, ili kuunganisha mataifa yote yawe na lugha moja, injili iwe rahisi, injili iwe rahisi kuwafikia watu wote wa Mashariki ya Kati.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na baadaye wakati akitazama akaona mnyama wa nne asiyekuwa na umbo, asiyekuwa na sura, hajulikani ni mnyama namna gani. Akaona anatoka baharini. Tunazungumzia ule ufalme wa Rumi uliotawala dunia miaka 430 mpaka kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi kufa kwake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na watawala wa Rumi hawa wakati wanatawala, Mungu akawapa kuanzisha mahakama. Hawa ni waanzilishi wa sheria. Na kwa nini walianzia sheria? Na kwa nini waliunda mahakama? Waliunda mahakama kwa nini? Ili kwamba wale wanaozuia kuhubiri injili ya Yesu Kristo, ili kwamba wasiwapige kwa mawe, lazima twende mahakamani tukasimame. Wewe unasimama tusikeshe, wewe unasimama tusiombe, lete hoja mahakamani.
Yes.
Ndiyo maana ya tawala hizo zikawa zinainuliwa. Lakini wakati wa utawala wa Rumi tunaona utawala unaofuatia ni wa chuma na udongo, ambao ndio tafuta mataifa mbalimbali. Chuma na udongo, maana yake kila taifa na bendera yake. Chuma ni mataifa yenye nguvu, mataifa tajiri, mataifa yenye pesa, watu wanaomiliki dola, watu wanaomiliki euro, watu wanaomiliki fedha za kila namna. Mataifa ya udongo ni mataifa masikini, na haya ndiyo ambayo yanatumikishwa, yanafanywa kwa watumwa. Mnaambiwa msipoona wanaume kwa wanaume hampewi misaada, wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, eti waoane. Nani atakubali mambo ya kipumbavu hayo? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kwa nini? Ni kwa sababu tuko kwenye hitimisho, tuko kwenye wakati wa siku zilizoandikwa ya kwamba zitakuwa mbaya kama Sodoma na Gomora. Unaona vijana wa siku hizi hawataki kufanya kazi, wanatembea suruali wamelegeza, alafu viuno vimechoka kama majoka. Kazi hafanyi, alafu na mlegezo, chupi iko nje. Sisi hatukuelewa hivyo. Ni kizazi ambacho kinatamanisha kufanya ushoga. Nani anakuambia kukaa chupi nje? Mwanaume unamwonyesha nani? Nani ashangae chupi yako? Kizazi cha upuzi kweli hiki. Acha nikwambie, yaani vijana ushangaa, suruali iko hapa, alafu chupi iko nje. Chupi yenyewe ukiangalia ina miaka 5 hata haifuliwi. Mbona mnaleta mambo ya aibu wanaume? Tulikuwa sisi wakati tunafundishwa tunapelekwa nje, unakaa na baba unafundishwa, wewe mwanaume, unaambiwa wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Leo hakuna. Leo tunafundishaje watoto wetu?
Kanani.
Waambie waongo, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Waambie watu wote, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh. Waambie wamama, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Haleluya. Yes. Waambie wanaume wote, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Waambie nyama zote, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Waambie watu wote, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, tena Misri.
Naelekea Kanaani, hatutarudi tena. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, hatutarudi tena Misri.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri.
Naelekea Kanaani, hatutarudi tena. Mimi na nyumba yangu naelekea Kanaani, mimi na watoto wangu naelekea Kanaani, mimi na nyumba yangu naelekea Kanaani, mimi na nyumba yangu naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri.
Oh! Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu zaidi.
Juu, juu. Yesu wapi?
Juu, juu, juu zaidi.
Shetani wapi na wachawi wake?
Chini, chini, chini sana.
Shetani wapi?
Chini, chini, chini sana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Riziki wa Roho Yesu Kristo.
Amen.
Tuite.
Mwite, mwite, tumwite, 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 tumwite tena, tumwite, mwite, mwite, tumwite, tumwite, mpaka chini, mpaka chini, chini, chini.
Yesu, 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 Yesu.
Oh, oh, eh, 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 oh, hallelujah. Shangilia Yesu. Nani kama Yesu? Haleluya. Mungu awabariki.